Nikifikiri jinsi ulivyo. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, nuru, vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua twende mbinguni, nitaimba sifa zako milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yakwa, roho yakwa
Asante sana. Bwana wa majeshi akubariki sana popote ulipo. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wema na uaminifu wa jina lake. Ni nafasi nyingine na ni wakati mwingine pia ambao tunamshukuru Mungu na tunamuinua kwa maana ametukirimia neema ya kuwa mbele zake siku hii njema ya leo. Tunalishukuru jina lake kwa sababu vita amepigana na Mungu wetu anaenda kutupatia ushindi, na kwa hivyo ndio maana tunampa sifa, utukufu na heshima zote. Nashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo ni siku nyingine ambayo tunaenda kushiriki neno la Bwana pamoja nawe mahali popote ulipo, na ninayo imani ya kwamba Jehova atainua moyo wako kiwango cha juu na ataweza kubariki moyo wako zaidi, kwa sababu ni mwaminifu huyu aliyetuita na aliyetuokoa. Kumbuka ya kwamba Yesu Kristo alipotundikwa msalabani, alisema pale msalabani ya kwamba yote yamekwisha. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba Hata kama unaona kana kwamba umesongwa sana, kuna sauti ambayo inasema ya kwamba yote yamekwisha, na ninaamini utashuhudia hivi karibuni ya kwamba yote yamekwisha, kwa sababu Yesu msalabani alisema yote yamekwisha. Na siku ya leo ninaenda kuishiriki neno katika kitabu cha Wafilipi, na ni Wafilipi 4, na ninaamini ya kwamba utaweza kubarikiwa na kuinuliwa. Na Wafilipi 4, ama kitabu cha Wafilipi kiliandikwa na Mtume Paulo wakati ambao alikuwa ameshikwa na amefungwa kwa sababu ya neno lake Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba hiki kitabu alikiandika akiwa gerezani na akawaandikia watu wa kanisa la Filipi ambao walikuwa ni watu wanampenda sana, walikuwa ni watu ambao wanamjua kama mtumishi wa Mungu aliyetumika sana kwa ajili ya maisha yao. Lakini wakati alikuwa katika utumishi wake, Biblia inasema ya kwamba Paul alishikwa na wale watu ambao walikuwa kinyume na ile injili ambao walikuwa na hubiri na wakamweka ndani ya gereza. Lakini kitu ambacho kinanifanya nimshukuru Mungu zaidi ni ya kwamba Paul ndani ya gereza bado anayaandikia makanisa. Kanisa hili ni kanisa moja la lile ambalo lilikuwa limempenda sana Paul, na ni kanisa ambalo lilikuwa linajitiana sana ama linatoa sana ama linajitoa sana kwa sababu ya huduma ya Paulo mwenyewe. Na kwa hivyo Paul alipoangalia kaona ya kwamba matumaini ya wale watu ni kama yanaenda kudidimia, kwa sababu wanaona ya kwamba sasa ni kama mwisho wa mambo yote. But nashukuru Mungu kwa sababu Paul hakukubali mioyo ya wale watu iiname, hakukubali mioyo ya wale watu iende chini, lakini alizungumzia ili iweze kuwa na nguvu za kuendelea na kutumikia Bwana licha ya hali zote na licha ya kuwa yeye yumo gerezani. Ni vizuri sana mpendwa na rafiki yangu, kwa maana wakati mwingi twavunjika mioyo wakati ambao tunawaangalia wengine ambao wako mbele yetu, wengine ambao wanapitia katika mashida na matatizo, tunawaangalia na tunavunjika mioyo. Lakini vizuri kujitia nguvu, kwa maana Paul hata akiwa amefungwa, Paul hata akiwa gerezani, Paul hata akiwa anajua ya kwamba kuna kesi iko mbele yake, bado alikuwa analitia kanisa nguvu na alikuwa analipatia mwelekeo. Mtu wa Mungu hata akiwa ndani ya kitanda cha hospitali, mtu wa Mungu hata akiwa chini sana, anafaa ndani yake kuwe kunatoka maneno ya kutia wengine nguvu. Na ukimwangalia mtu kama Elisha, Biblia inasema ya kwamba kwa maana Mungu yuwatupenda tukiwa hai na hata tukiwa tumekufa. Wakati ambao Elisha aliwekwa kwenye kaburi baada ya kufa, Biblia inasema ya kwamba kuna mtu ambaye alibebwa na akaletwa kwenye lile kaburi, lakini wakati ambao waliona maadui wanakuja, wakamwachilia yule maiti. Wakati aligonga mifupa ama wakati mwili wake uligonga mifupa ya Elisha, Biblia inasema ya kwamba alifufuka. Kwa sababu ya nini? Mtu wa Mungu hata akiwa amelala bado upako unafaa ufanye kazi. Mtu wa Mungu hata akiwa mahali popote, hata kama umefunyiliwa na magonjwa, kuna anointing ambayo iko ndani yako ambayo inafaa ifanye kazi. Hata kama umefunyiliwa na mashida na matatizo, kuna anointing ambayo iko ndani yako. Na sijui ni kwa nini wakati mwingi, wakati ambao tumefinywa sana na mambo, ndio tunatumika sana vizuri kwa Mungu. Wakati ambao tuna mastarehe na tumekaa vizuri, hata time ya kumsikiliza Mungu hatunanga. Lakini wakati ambao tunakamatwa na mambo, wakati ambao tunakamatwa na matatizo, wakati huo tunakuwa na time hata ya kumsikiza Mungu. Sijui kana kwamba unajua Mungu akishataka kuzungumza na wewe na akutafute na akukose, anaweza akaachilia hata kama ni ugonjwa. Ugonjwa ule ukukamata na ukuweke mahali ili uweze kuwa na nafasi ya kumsikiza Mungu. Kwa maana wakati mwingine tunakuanga busy sana na hatuna wakati wa kumsikiza Mungu, hatuna wakati wa fasting. Kuna watu wengine wanasema ya kwamba mimi nikifunga 3 days ninaweza nikakufa. Mimi nikifunga siku 3 siwezi nikatoboa. Mimi nikifunga siku 2 siwezi nikatoboa. Lakini wakati unashikwa na malaria, wakati unashikwa na roho ya malaria, unakula kitu unatapika, unakula kitu hakikai ndani ya tumbo. Wakati huo ndio unajua ya kwamba mtu anaweza kaa bila chakula na aishi.
Kwa maana unaona mtu anasema ya kwamba nimekaa siku 2 sijakula, nimekaa siku 3 sijakula. Mwingine anasema ya kwamba hakuna kitu kinakaa kwa tumbo yangu. Kwa sababu ya nini? Mungu yuwataka kukufundisha unaweza ukafunga na unaweza ukaishi bila chakula na uendelee. Maana kuna mambo mengine hayatawezekana bila kufunga na kuomba. Yesu akasema hivyo. My friend, lazima ujifunze haya maisha. Na mtu yeyote ambaye ameokoka, kuna mambo ambayo haufai kuyaacha nyuma. Jambo la kwanza ni kukaa ukiwa mtakatifu, na jambo la pili ni kujua maombi, na haswa maombi ya kufunga na kuomba. Unaweka chakula kando, haufungi kwa sababu hakuna chakula. Unaweka chakula kando na unaenda kumtafuta uso wa Bwana. Hilo ni jambo ambalo unafaa utilie maanani sana, maana katika fasting hii miili yetu inakosa nguvu za kushinda mwili wa ndani ambao ni mwili wa Roho Mtakatifu, mwili ambao unambeba Yesu Kristo. Kwa hivyo tusipofunga na kuomba, miili hii itatushinda, dhambi na tamaa itatushinda. Lakini ukiwa mtu wa kufunga na kuomba, lazima utaovercome, lazima utashinda mapepo, lazima utamshinda shetani. Kuna maadui wengine huwezi ukawashinda bila kufunga na kuomba. Na kwa hivyo siku ya leo ninapozungumzia juu ya mambo haya matatu, jambo hilo la kwanza ni jambo la kuishi maisha ya uteuwa, ili wakati unaenda mbele za Bwana, Mungu anasikia maombi yako. Jambo hilo lingine ni jambo la kufunga na pia kuomba. Hilo ni jambo zuri sana. Jambo la tatu ambalo wengi wamesahau sana ni kutoa sadaka yako, ni kutoa fungu lako la kumi. Kwa maana watu wengi wamekuwa waombaji sana, lakini kwa ufalme wa Mungu ni wakora, kwa ufalme wa Mungu ni wezi. Wao hawamtolei Mungu kilicho chake, wao hawatoi sadaka. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba ninyi mmeniibia, katika kitabu cha Malaki. Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema mnaninyang'anya mali yangu. Wanauliza, ai Mungu, tunakunyang'anya namna gani? Mungu anasema mnaninyang'anya kupitia sadaka na hata fungu zenu za kumi. My friend, unaweza ukawa wewe ni mtu mzuri sana ukionekana, lakini mbele ya Mungu, Mungu anakuona ukiwa mkora, mwizi, mtu ambaye ni mnyang'anyi katika ufalme wa Mungu ambaye anataka amsaidie. Wakati mwingine tunasahau jukumu zetu. Haya ni mambo matatu muhimu sana: kukaa maisha ya utakatifu, kuwa muombaji na mtu wa fasting. Jambo lingine ni kutoa, yani kusupport kazi ya Mungu. Je, unawezaje kuisupport kazi ya Mungu na unahitaji Mungu akusupport? Unahitaji Mungu asimame na wewe, lakini wakati yeye Mungu anahitaji usimame na kazi yake hauonekani. Je, mtapelekana mpendwa? Ni lazima uangalie tena, usisahau ya kwamba there is time haukuwa na chochote, na wakati huu Mungu hakukuitisha. Wakati ambao Mungu amekubariki, anahitaji share yake katika kile ambacho amekupatia, na wakati unakuwa faithful, naye Mungu atazidi na kukuinua. Lakini wakati unakosa uaminifu, there is time adui ataataki hiyo biashara, there is time itakuja adui ataataki hiyo kazi yako, hakuna mtu atakutetea. Ataataki nyumba yako, hakuna mtu atakutetea. Madhabahu ina recognize mtu kwa sababu ya sacrifice. There is no altar without sacrifice. Na there is no sacrifice without altar. Kwa hiyo kama ndani yako kumejengwa madhabahu, kama una mahali unashiriki na kumejengwa madhabahu na kuna kuhani, kuna mtumishi wa Bwana, mahali pale sadaka yako inahitajika. Even hata wakati ambao huendi kanisani, ni vizuri sana kuituma sadaka yako kwa yule ambaye ni mtumishi wa Mungu anayekuchunga kiroho, ili naye aendelee kukuombea. Kumbuka ya kwamba sadaka na sacrifice inakumbusha mtumishi wa Mungu ya kwamba wewe muko pamoja. Inamuonyesha mtu yule mtumishi wa Mungu ya kwamba tuwe hamwe, tuko pamoja, mtumishi wa Bwana. Kwa hivyo anapoangalia simu yake, anaona ya kwamba umetuma kitu pahali pale, anakumbuka naye kukuombea. Lakini kuna watu wamesahauliwa, wamesahaulika mpaka kwenye altar. Madhabahu nayo ni vizuri ujue ya kwamba ina sauti. Madhabahu hutetea mtu, madhabahu huongea kwa ajili ya shida zako, madhabahu kutetea kwa ajili ya magonjwa, madhabahu kutetea kwa ajili ya maadui. Na usipokuwa mwaminifu, madhabahu ikose kukutambua, itakosa kinywa. Watu wengi wananyonga madhabahu kwa sababu ya kutotoa. Wakati wowote utoi sacrifice, wakati wowote utoi fungu la kumi, wakati wowote utoi sadaka, unanyonga madhabahu yako isinene juu ya maisha yako.
Na there is time itakuja katika maisha yako, hautaweza kujitetea. Madhabahu ndio itazungumza kwa ajili yako, madhabahu ndio itakutetea. Wakati ambao Jacob alijengea Mungu madhabahu, alafu akatoa sacrifice na watoto wake, hakuna adui yeyote aliweza kupambana ama kupigana na wana wa Israeli. Kwa sababu ya nini? Madhabahu ilikuwa inazungumza kwa ajili yao. Sacrifice zilizokuwa zimetolewa zilikuwa zinazungumza kwa ajili yao. Ninajua ya kwamba hili neno sio nzuri kwa watu wengi, kwa maana wakati nazungumza hivi mtu yuwafikiria ya kwamba ni mimi nahitaji pesa. Mimi sihitaji pesa zako, lakini mimi nahitaji kazi ya Mungu iendelee, na inaweza endelea hata bila wewe, inaweza endelea hata bila pesa zako. Mimi nakwambia uaminike kwa Mungu, uone uaminifu wako. Maana kumbuka, hata Elia wakati ambao wana wa Israeli walikosa kutoa kwa muda wa miaka 3.5, hawakutoa sadaka, hawakutoa fungu la kumi. Elia aliendelea kuwa nabii. Hakukosa kuwa nabii kwa sababu watu hawatoi. Hakukosa kuendelea kumtumikia Mungu kwa sababu watu hawatoi. Mungu alikuwa na njia ya kushughulikia mahitaji ya Elia, alikuwa na njia ya kushughulikia kazi yake. My friend, nataka nikwambie ya kwamba mtumishi ahubiri injili kwa sababu ya pesa? Hapana, anahubiri injili kwa sababu huo ni mwito. Wewe utii umuone Mungu, usipotii wengine watasimama na injili itaendelea. Nawe kuna wakati utahitaji Mungu akusaidie na hata kuitika. Kwa sababu ya nini? Hakuna mahali ambapo wanakumbuka. My friend, kitabu cha Numbers, kabla sijaenda Philippians, kitabu cha Numbers 23 kinaongea kuhusu wana wa Israeli wakati ambao Balaam alikuwa anaenda kuwalaani, lakini Biblia inasema ya kwamba walijenga madhabahu ili waweze kulaani wana wa Israeli. Hakuna laana bila madhabahu. Wale ambao wanatuonea wivu lazima waende kwa madhabahu ya kishetani, lazima waende kwa waganga, lazima waende kwa wachawi, na waende mikono mitupu. Lakini walipoenda, Biblia inasema ya kwamba walipojenga madhabahu, naye Mungu akakumbuka dhabihu ambazo zilitolewa na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wakati ambao wao walikuwa hapa duniani wakiwa ndio baba wetu wa imani. Tunamuita Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kumbuka. Kwa hivyo hizi dhabihu walikuwa wanatoa kwa sababu ya wana wa Israeli, na kuna dhabihu moja ambayo ilitolewa na Abraham. Mungu akasema ya kwamba nitabariki kizazi chako, na atakaye kulaani nitamlaani, atakaye kuwa adui yako nitakuwa adui yangu, atakuwa adui yangu. My friend, wakati Mungu aliweka agano na Ibrahimu, atambariki na atabariki uzao wake. Yuyu mtu ambaye anaitwa Balaam hakuwa anajua ya kwamba Mungu ameweka agano na wana wa Israeli. Alitoa dhabihu zake ili aweze kuwalaani, lakini wakati alitoa dhabihu zake zikawa hazija qualify, kwa sababu walikuwa wametoa ng'ombe na walikuwa wametoa mbuzi, lakini Ibrahimu wakiwa na Isaac na Jacob walikuwa wametoa dhabihu za makondoo na mabuzi, walikuwa wametoa dhabihu za makondoo na mang'ombe wengi sana, hata hawangeweza kuhesabika. Kwa hivyo dume moja ama dume saba hazingeweza kulinganishwa na sacrifice aliyotoa Ibrahimu, alafu kwenda kumtoa mwanaye wa pekee Isaac. Kwa hivyo kile kinafanya tulaaniwe ni kwa sababu hakuna madhabahu inaongea kwa ajili ya maisha yetu. Je, kuna mtu ambaye ashawahi inua madhabahu katika familia yako? Kuna mtu ambaye ashawahi toa sacrifice inaweza ikakumbukwa na Mungu ili jamii yako isilaaniwe, ili waganga na wachawi wasiwe na nguvu, ili maroho ya devil worshiper yasiwe na mamlaka juu yako. My friend, hakuna mtu ambaye ametoa, adui anaweza akapita njia yeyote. Na ndio maana ninakuambia kwamba matoleo humtetea mtu, sacrifice humtetea mtu, sadaka mtetea mtu, sadaka combine mtu na madhabahu, humuunganisha mtu na madhabahu, nayo madhabahu inakuwaga na nguvu, na mtu yeyote anakuja kwenye altar, awe ni mtumishi wa Mungu. Wakati Mungu anashuka, watu wale wanasimamaga na hiyo madhabahu lazima wabarikiwe wakiwa mahali walipo. Hii madhabahu ambayo unaona leo Imesimamishwa na watu ambao hata wengine walienda wako kwenye hii church, lakini kwa sababu ya ile kazi walifanya, even today Mungu anawakumbuka wakiwa mahali walipo. Je, wewe siku ya leo, wewe ni mtu wa kutoa sacrifice ama wewe ni mkora, wewe ni mwizi mbele ya ufalme wa Mungu? Je, nikuulize, unatoaga sadaka yako kama vile ilivyo? Unatoaga fungu lako la kumi kwa yule ambaye ni mtumishi wa Mungu? If haujakuwa mwaminifu, anza kuaminika kuanzia leo, maana bila wewe huduma inaweza ikaendelea, lakini kuna mahali utafika umuhitaji Mungu, naye Mungu aseme hapana. Na ndio maana unaona ya kwamba watu wengine wanaweza wakaponywa kimiraculous, yaani kwa muujiza, kwa maombi tu Mungu anaweza akatenda, kwa Panadol tu mtu anaweza akapona, kwa painkiller tu mtu anaweza akapona. Lakini kuna watu wengine ambao hazina yao ya mbingu haina chochote. Mungu anasema ya kwamba hapana, wewe lazima kwanza utumie 100,000, wewe lazima kwanza utumie 200,000. Hata mkiomba Mungu anasema hapana, huyu mtu kwa hazina yake hakuna chochote. Kuna tatizo ama shida inaweza tokea in your life, na Mungu aseme hapana, huyu nitamsaidia kwa maana hazina yake, ama kwa maana ninakumbuka kazi aliyoifanya mbele yangu. Je, kuna kitu Mungu anaweza akakumbuka siku ya shida yako, siku ya matatizo yako? Kuna kitu Mungu anaweza akakumbuka. Kazi hii ya Mungu haiwezi ikaendelea bila fedha. Sio ya kwamba tunapenda pesa, lakini tunazihitaji ili kazi ya Mungu iendelee. Na ningetaka uelewe hicho kitu ya kwamba stima kama hiyo tunatumia, kila kitu kinatumika ni pesa, magari tunayotumia ni pesa. Pesa haipatikani tu kwa kuomba, eti uombe Mungu alete pesa na magunia. Hapana. Ndio maana akasema ya kwamba wewe uaminike kwa mia yako 5, huyu uaminike kwa mia yake 1, huyu uaminike kwa yake 2, ili injili iweze kuendelea, naye Mungu azidi kukubariki na azidi kukutenda mema. Kwa hivyo ni mambo matatu yanayofanya mwanadamu ainuke maishani. Ni jambo la kukaa maisha ya utakatifu, ni jambo la kufunga na kuomba, na jambo lingine ambalo ningekuambia sana ni la kutoa sacrifice. Jambo lingine ambalo taliona katika kitabu hicho ninapoendelea ili tuweze kumalizia, maana ukisikia nimesoma Bible ujue ya kwamba tunaenda kumalizia. Wafilipi ni 4 kuanzia mstari wake wa 6. Mstari wake wa 6, sikiza vile neno la Bwana linavyosema: msisumbuke kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kwa kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Bwana. Hivi ndivyo neno la Bwana linavyosema ya kwamba msisumbuke kwa jambo lolote, tusisumbuke kwa jambo lolote, lakini kwa jambo lolote si tumuombe. Tukishajua ya kwamba tuna mapatano mazuri, tunayo connection nzuri na Jehova, anasema ya kwamba sasa tuombe, sasa tuingie kwenye magoti tumwambie kile ambacho tunataka. Na anasema kwenye yale maombi pamoja na kuomba tuwe na shukrani. Na hapa ningetaka kutofautisha kidogo, nikwambie kwamba mtu yeyote huanza na maombi, mtu yeyote huanza na maombi, huyo mtu hushindwa katika safari. Na ulishike vizuri, mtu yeyote huanza na maombi hushindwa katika safari, lakini mtu yeyote huanza na shukrani. Jambo lile muhimu sana katika maisha yako ni kwanza kuangalia Mungu amekutoa wapi, Mungu amefanya nini katika maisha yako. Je, unajua mochari haijajaa? Unajua mochari ya kwenu haijajaa, na Mungu alifanya wewe uamuke na wengine wakapelekwa mochari na haijajaa. Kuna nafasi wewe unaweza ukatoshea, lakini Mungu ameona ya kwamba wewe uishi. Kwa hivyo unafaa kwanza kumwambia Jehova ni asante, hata kama sina hii na hii na hii, Baba ni asante na kushukuru kwa sababu niko hai. Alafu baada ya kumshukuru Bwana na kurecognize matendo yake na kumwambia Jehova, umetenda hii na hii na hii, ulitenda hii na hii na hii, unaweza ukatenda hii na hii na hii. Baada ya kushukuru na kumuinua Bwana na kukumbuka umbali ambao Mungu amekutoa na kusema ya kwamba hata kama Mungu niko vile nilivyo, nataka nikwambie ni asante, kwa maana kuna wakati sikuwa hivi. Hapa nilipo leo sio mahali ambapo nilikuwa miaka kama 5 iliyoisha. Hapa nilipo leo sio mahali nilikuwa miaka kama 2 iliyoisha. Kuna kazi Kubwa sana umefanya ili nifike mahali ambapo nimefika. Unaweza ukaangalia maisha yako, unaweza ukaangalia nyumba yako, unaweza ukaangalia familia yako na uone ya kwamba licha ya kuwa kuna maaccident, Bwana amekuhifadhi. Licha ya kuwa kuna magonjwa, bado wewe unaishi. Hata kama wewe ni mgonjwa, unafaa kumwambia Bwana ni asante, kwa maana kuna wengine wana magonjwa, walipatwa na magonjwa kama ya hii hayo ambayo uko nayo. Sitaita magonjwa yako, lakini sema ya kwamba kuna watu walipatwa na shida kama ile uko nayo na hawako duniani. Wengine walijinyonga, lakini bado wewe uko strong na unamngojea Bwana. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba katika kuomba kwetu tusisahau kushukuru, tusisahau kumwambia Bwana ni asante, tusisahau kumwambia Bwana tunajua ya kwamba una nguvu na una uwezo wa kutenda. Tusisahau kumwambia kwamba wewe ndiye Mungu hutumia madakika, wewe ndiye Mungu hutumia masaa, wewe ndiye Mungu hutumia siku moja tu na unabadilisha maisha ya mwanadamu. Kumbuka ya kwamba Yusufu alipoiota ndoto alikaa akingojea ile ndoto, sio mwaka mmoja, sio miaka 10. Lakini wakati Mungu alitaka kutimiza ndoto ya Yusufu, Mungu alitumia masaa, hata sio masiku, masaa, akabadilisha kila kitu, na Yusufu akajipata mahali Mungu aliposema. My friend, wakati Mungu alitaka kumuinua Esther, Mungu alitumia miezi. Wakati Mungu alitaka kumuinua David, Mungu alitumia wakati mfupi kumuua Sauli na kuwafanya watu waende wamtafute David na wamwambie sasa njoo, kwa maana wewe ndiye utakuwa mfalme wetu. My friend, Mungu anaweza akainua maisha yako, anaweza akabadilisha, lakini first kuwa mtu wa shukrani, kuwa mtu wa kukumbuka Mungu amekutoa wapi, na sio shukrani tu za kinywa. Rafiki yangu, kuna wakati unafaa kuchukua kitu unakipeleka kwenye altar, unasema this is my thanksgiving. Na ndio maana tunasemanga inaitwa thanks and giving, maana kuna kitu unatoa, unapeana, unamwambia Bwana ni asante, lakini pamoja na hiyo asante kuna kitu ambayo umetoa. Kuna kitu unaweza ukatoa, utembelee mayatima, utembelee watoto wa children's home, utembelee wale watu ambao wako na maisha ya chini, umwambie Bwana, kwa ajili ya umbali umenileta, nimekuja nikushukuru. Kuna watu wengi sana ambao tumebarikiwa na Mungu, na Mungu anataka tuchukue sehemu ya baraka zetu, twende nayo kwa nyumba ya Mungu, twende nayo kwa children's home, twende nayo kwa wale watu wako chini, tumwambie Jehova, hizi ni shukrani zetu mbele zako, kwa maana kuna mahali umetutoa, kuna kitu ambacho umetenda. Wewe ambaye uko na mke, wewe ambaye uko na mume, je, ushawahi toa sadaka ya kumwambia Bwana ni asante kwa sababu ya kuwa na mume? Ushawahi shukuru kwa sababu ya kuwa na mke? Wewe ambaye una maono ya kuoa, ushawahi toa sadaka kwa sababu hata ya kuwa na mawazo ya kuoa? Je, unajua kuna watu duniani walisahau hicho ambacho unakumbuka? Unajua kuna watu ambao walisahau hicho ambao kicho kinakusumbua leo. Kuna watu ambao walisahau kunaoleka, watu wanaolewa. Kuna watu walisahau ya kwamba watu wanaoa. Kwa hivyo hata kukumbuka unafaa kuoa, unafaa kwenda na shukrani ya shukrani mbele za Bwana, umwambie ni asante. Sio hivyo tu, kuwa unawaza ya kwamba unaweza fungua biashara yako, unaweza fanya kitu kwa ajili ya maisha yako, unaweza kuwekeza kwa ajili ya kesho. Unafaa kutoa sadaka ya shukrani. Mwambie Bwana Mungu wetu, nimeangalia nikaona mimi niko sawa, mawazo yangu yako sawa. Sijui kana kwamba ushawaifikiria na ukajua ya kwamba yule mtu ambaye unaonaga anaitwa wazimu, yule mtu ambaye unaonaga akiwa na kichaa, alibebwa na mama yake miezi 9 kama wewe, alizaliwa kama wewe. Hata labda wewe ulizaliwa nyumbani, yeye alizaliwa kwa hospitali kubwa ama hospitali nzuri sana. Yeye alilelewa katika maisha mazuri, alilelewa katika yani mambo mazuri, alikula vinono, alikula vizuri, lakini siku ikafika maisha yake yakaharibika. Kuna watu unajua, wengine mlisoma na wao, wengine mliishi na wao, wengine mlikuwa kijiji kimoja, lakini hawajafika kwenye level ambayo Mungu amekufikisha. Kwa hivyo si nguvu na sio uwezo wako, na ndio maana ninatilia mkazo sana, ama ninakuambia sana, my friend, be faithful, Before the eyes of God. Be faithful na kile Mungu amekupatia. Wacha kuona kama ni wewe umejiinua. Wacha kuona kana kwamba hizo pesa ama hiyo mali ni wewe umejipatia. Hapana. Wacha kuona ya kwamba kupeleka kwa watumishi wa Mungu ama kutoa ni kutajirisha mtumishi wa Mungu. By the way, sisi hatufai kuwa maskini na tutajiriki kwa mapenzi ya wanadamu. Tunatajirika kwa maana Mungu ameelekeza kidole cha baraka juu ya maisha yetu. Kuna watumishi ambao wameinuliwa sana na ni mkono wa Bwana tu umenyoka juu ya maisha yao. Sio ya kwamba ni mambo mengi yametendeka, sio ya kwamba ni watu wameleta sana, hapana. Lakini ni Mungu alisema huyu nitamuinua. Hatuhubiri Mungu maskini, tunahubiri Mungu tajiri. Na baba yetu ni tajiri, tunavaa kuwa kama yeye. Kwa hivyo siku ya leo ninanena haya maneno kwa maana ninajua ya kwamba watu wengi sana huwaonea watumishi wa Bwana. Watu wengi sana huona kana kwamba ni kazi tulikosa za kufanya, ndio maana tukajiingiza kwenye injili. Hapana, huu ni mwito ambao tulipewa. Leo hii nikikwambia ufanye kile ninafanya, hauwezi. Wengine wanaweza simama kwenye hii madhabahu waanguke na pesa zao, hawawezi kufanya kitu kwa sababu hawana mwito. Kwa hivyo kazi ya injili ni kuitwa, ni kama vile naye kuna eneo lile umeelekezwa. Hatuwezi wote tukafanya ile kazi unafanya, hatuwezi wote kuwa watumishi wa Mungu, hapana. Lakini Mungu aliona ni vyema mie aniweke kwenye ofisi yake. Ukiniheshimu umemheshimu Mungu na utamuona Mungu. Ukiheshimu mtumishi wa Bwana umeheshimu Mungu na utamuona kwa njia kubwa sana. Kwa hivyo Biblia imetuambia ya kwamba tusisahau kuomba, kusali na kumpatia Bwana shukrani. Usisahau haya maneno nimekuzungumzia, najua yatakusaidia na yatakuwa faida kwa maisha yako. Tafuta kitu, mwambie Bwana ni asante. Hata wakati huu mgumu ambao ninajua ya kwamba unapitia hali ambayo sio mapenzi yako, nataka nikwambie hauwezi ukakosa jambo la kumwambia Bwana ni asante. Angalia mahali umetoka, angalia kile Bwana ametenda, kwanza mwambie ni asante, alafu ingie kwenye maombi. Na nimekuambia yeyote ambaye huanza na maombi, yeye hushindwa katika safari. Ninakupatia example. Ukija kwangu mimi kama Pastor Mûirûrî ama Bishop Mûirûrî, uje uniambie kwamba Bishop, nashukuru Mungu sana kwa sababu ya vile anakutumia. Wewe ni mtu wa Mungu hodari, wewe ni mtu wa Mungu mkubwa, wewe umeinuliwa sana. Unapomuita Mungu anatenda. Haleluya! Unapoanza kuniambia hivyo, alafu kuniambia kwamba mchungaji, unajua tangu tupatane maisha yangu yamebadilika, tangu tupatane Mungu amenitendea. Wewe unatumiwa na Mungu, kinywa chako si cha kawaida. Wakati ambao unaniinua hivyo na kuniambia nashukuru Mungu kwa sababu umekuwa faida na msaada kwangu. Hata ukiniambia pamoja na hayo Bishop, nilikuwa nataka tuombee jambo fulani, my friend, nitaligonga ombi hata wewe ushangae. Kwa sababu ya nini? Kwanza umeinua moyo wangu, kwanza umenionyesha mimi ni mtu katikati ya wengine, kwanza umenionyesha mimi si mtu wa kawaida. Naye Mungu wetu vivyo ndivyo alivyo. Ukianza na shukrani, ukianza na kulikonga na nguvu zake, ukianza na kumuinua, alafu mwambie pamoja na hayo Baba, nina hili na hili nataka unitendee. Jehova atatenda na ataonekana kwako sana, kwa sababu ameaminika. Wale watu hushukuru, wale watu muinua Bwana katika sadaka zao na shukrani zao, Jehova huonekana haraka katika maisha yao. Kwa hivyo be faithful kwa kile Mungu amekupatia na uone ya kwamba maisha yako lazima yatabadilika. Usifanane na wale wengine ambao wamekuwa wakiipiga kazi ya Mungu. Wewe usiipige, maana unajua kazi ya Mungu imekutoa wapi. Kuna watu wameinuliwa na maombi ya watumishi, kuna watu wameinuliwa na mafuta waliopakwa, kuna watu wameinuliwa na neno lililonenwa. Usijifananishe na wale ambao hawajui walitoka wapi, hata hawajui utajiri wao ulitoka wapi. If wewe unajua mahali Mungu amekutoa, anza kumuinua na kumshukuru. Nataka nikuombee ili Mungu aweze kukusaidia tunapomalizia neno la mchana wa leo. And I know ya kwamba maisha yako yatabadilika. Huwezi ukakosa jambo la kumwambia Bwana ni asante. Hata kama wewe ni mgonjwa, utamwambia Bwana ni asante, maana hauko kaburini. Hata kama uko kwenye kitanda cha hospitali, hauko kwenye mochari.
Mwambie Bwana ni asante. Hata kama una shida, umelala njaa, bado uko hai, unafaa kumwambia Bwana ni asante. Wacha tumshukuru Jehova. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru kwa yeyote ambaye amesikia ujumbe huu. Ni ombi langu ya kwamba ukamsaidie ili kazi ambayo shetani alikuwa anafanya ya kuyaharibu maisha yake, ya kungojea pale mbele ili aangushe biashara zake, aangushe familia yake, aiangushe boma yake, hiyo kazi isifanikiwe. Nao wachawi na waganga na wale wote hutumika kwa njia isiyofaa kwa ajili ya kuyaangusha maisha ya wanadamu wasiwe na uwezo juu ya maisha haya. Ninaachilia baraka ya Jehova juu ya maisha ya kila mmoja na kutangaza: inuliwa, barikiwa, pokea amani, pokea uponyaji, pokea ushindi wako. Na kuanzia leo usiwe mtu wa kawaida, kuwa mtu wa kushukuru. Hata kwa wale wote ambao washawasimama na maisha yako, chukua nafasi, wapigie simu, watumie kitu, nenda kwao, waambie ninashukuru kwa sababu ya ule wakati Jehova aliyokutumia kwa ajili ya maisha yako. Baba, ni asante kwa maana utatenda na maisha ya huyu mtu yamebadilika. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, tuseme amen. Mungu akubariki. Shalom, amani ya Bwana iwe nawe wakati unakuwa mtu wa maombi, mtu wa kuweka utakatifu, mtu wa shukrani, mtu wa sacrifice. God bless you. Amen.